Mheshimiwa Spika, tulipokuwa tunapitisha magari kwenda huko msituni, kijiji cha Ololosokwan ambacho ndicho kiko karibu, lakini kwa umbali wa kilomita zaidi ya 8 mpaka 9, hawa jana wako walikutana mahali wakawaita viongozi wao wakaja kuelezana. Sasa wanapokutana kwenye kundi kama hili, kuna kuwa na wale wanaopenda na wasiopenda. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza video na wale waliokuwa wanahamasisha ili kuonyesha kwamba kuna tatizo huko, lakini hakukuwa na kundi lolote au la askari ambayo ilikuwa linataka kufanya kitendo chochote kibaya dhidi yao. Walikuwa wao wenyewe tu wakawa wanafanya majaribio, yani kama vile wanatishia, ili wapige picha wazirushe ionyeshe kwamba Loliondo kuna tatizo. Na ndio kwa sababu video ile huoni kama kuna askari yeyote ambaye anatishiwa mishale. Baada ya hali hiyo, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi ya wilaya Ngorongoro ili wahitaji viongozi wa eneo lile, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji na viongozi wa kimila, ili kuwaambia kwamba lile zoezi sasa ndio linaanza na hao wanapita tu wanaenda huko msituni kwa ajili ya kuweka zile alama beacons. Baada hiyo wale wananchi walirudi, walielimishwa na wananchi wao, lakini bado viongozi wale walienda wilayani kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Kwa hiyo video iliyorushwa ilikuwa ni mkakati wa kutengeneza tu ili kuleta image mbaya ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini kimsingi hakuna mapambano yoyote. Hakuna askari aliyekwenda huko kijijini kwenda kutishia kwa namna yote ile, kwa sababu kwenye mipango yote hakuna kijiji kinaondolewa, hakuna mwananchi anaondoka, hakuna tatizo lolote la mifugo. Tuliona tuseme hili ili kuwaondolea Watanzania dhana mbovu dhidi ya serikali kwamba labda serikali inataka kuwaondoa hawa wafugaji, inataka kuvunja vijiji vya wafugaji, hasa vijiji hivyo 14 kwenye eneo la Loliondo. Baada ya kazi hii kukamilika, sasa serikali itakaa pamoja na viongozi wa kimila na wananchi kuandaa mfumo bora wa matumizi. Tunajua eneo lile ndio linalotumika kwa kulisha na kunywesha maji. Nini serikali inafanya? Serikali sasa inajenga visima vya maji na Wizara ya Maji iko site, wanachimba visima na maji yanaweza kupatikana. Lakini pia tumepeleka Wizara ya Mifugo kwenda kujenga majosho na kujenga mabakuli ya kunyweshea mifugo ili kuondoa tatizo la unyweshaji maji mifugo tulionayo kwenye vijiji vile 14 au vijiji vya jirani ya vile vijiji 14 vilivyoko maeneo ya Loliondo. Swala la malisho najua bado ni gumu kwa sababu hali ya hewa si mzuri sana, lakini hata hivyo tumekubaliana kwamba huko utaratibu tutauweka pamoja, na hasa jitokeza kipindi cha Julai, Agosti, Septemba mpaka Oktoba. Kipindi hiki tutaweza kuzungumza pamoja na kuratibu utaratibu mzuri. Na mimi nataka niwaambie Watanzania na wana Loliondo wananisikia, lile eneo kama tutatumia mifugo ya Watanzania tu linaweza kuratibiwa vizuri zaidi na itakuwa chanzo endelevu. Lakini tukiruhusu kuongeza idadi ya ng'ombe kutoka pengine popote pale, eneo hilo litapotea. Tunaamini wale wote ambao wanawahamasisha vibaya wananchi wale wataacha mara moja kufanya hivyo ili kuwafanya wananchi wale kuendelea na shughuli zao bila ya kupoteza amani. Tunajua hawa wapotoshaji wanawapelekea wakina mama kupata usumbufu, watoto wadogo wanapata usumbufu, lakini wazee wanapata usumbufu bila sababu yoyote ile. Lakini nataka niwaambie, serikali iko macho dhidi yao, hatutamuonea mtu yoyote. Na kwa hiyo wananchi wa wilaya Ngorongoro, eneo la Loliondo, watulie. Hakuna shughuli yoyote ya kumhamisha mtu, hatuna lengo la kumhamisha mtu. Lile eneo lile ni letu sote na tutaliratibu vizuri baada ya kuweka hizo alama ambazo tunataka tu kuashiria tu kwamba huku ndani ndiko kule ambako tumeweka, tumehifadhi na tunaratibu vizuri, tuende tuweze kuratibu kwa pamoja.
Haya ndio malengo ya serikali kwa eneo la Loliondo.